Yo, yo, welcome to Street Vybez Talent Hub. Yeah, and this is where the bars meet the streets and the voices of the talents are heard. And today, niko na kijana ametrend sana mtandao, alikuwa ananipigia Kasa Boss. What's happening? Tunapatana rap battle next lini? Because his rap battle went viral on IG, on TikTok, on Facebook. And today I have one and only Spitter 99.
Spitter 99. Spitter 99.
Who is Spitter 99?
Spitter 99 is the best rapper in Kisumu.
Nilikuwa nataka useme hiyo kitu.
I'm the best rapper in Kisumu. Hata umeweka best rapper leo.
So Spitter 99 from Kisumu.
Yeah.
Na feel aje, my brother?
Niko fiti na feel fiti. Mungu amenilinda.
Okay. It's been a minute since nikuone. The last time you were here, you were meeting Osombolo ukiwa Death Row. How was the rap battle?
Osombolo. Battle ilikuwa fiti.
Ulifeel aje?
Osombolo alinipeleka. But tulipelekana.
Anyway, before tuingie kwa hiyo story ya kina Osombolo, how long have you been doing music, my brother?
I've been doing music for sai ni 4 years.
Okay.
4 years in the music industry. Juu YouTube yangu nimefungua 2023.
And what makes you different from other rappers?
Spitter Jones, Spitter 99 is one of the fastest hip hop rapper. Unajua fastest?
Fastest.
Unaweza sema 300 words in a second.
Hebu iseme. Hebu iseme.
Hiyo tutafanya rap battle. Bas.
Hebu tupatie kamoja tukadogo msana kuwatch for the first time.
Okay. Kuna yenye inaenda hivi. You smell bad like a maple syrup, stooping solo calling your gay friend sweetheart. They say the less you talk, your moves won't get noticed. Stop that shit already, we have a copy. Hiyo ni kionjo tu.
Hiyo ni kionjo tu, bado hujalipia.
Sitaki niende hapo.
What type of a rapper are you?
Hip hop artist, versatile one at most.
Versatile one.
Yeah.
What brought you into the battle? Because nakumbuka ushainipigia ukaniambia Kasa Boss, nataka kwa hiyo Street Vibes. And bring me the best mwenye uko na yeye.
Okay. Okay, kitu ilifanyanga niingie battle ya Street Vibes. Naonanga wasanii wanachana. Niliona hiyo ndo place mimi nataka nikue. Being from Kisumu, and then nimekaa Kisumu. Watu wa Kisumu wanaongelea Kasa Boss. Sasa mimi Kasa Boss nitamtafuta.
Kijana anapenda kutrend you guys. My camera. I have never met an artist who likes likes and numbers like Spitter 99. I know most of the artists wanapenda yenyewe kutrend na kujulikana, but this one I won't say it's too much, but yeah. So what do you expect from you this time round? Naleta rap battles na itakuwa ni unique people. Sitakuwa na kila mtu. Only 16 locked artists. 4 versus 4. Hiyo ni 8 times 2
Hiyo ni 8 times 2 6 16 6, yeah.
only. Now ndio yenye sasa tuta grow now. So what should we expect from you?
Mwe expect bars buda. Mwe expect bars, mwe expect punchline. Juu ile ni battle. Nataka kuonyesha nani pen game yake ni kali.
Ni kali. So because maybe a lot of people hawajai kusikia, hawajai ongea na wewe wakakujua zaidi. In just 1 minute, can you give us your background, everything about you in 1 minute?
In 1 minute.
Because hapa tuko more onto the rap, but I'm sure they would love to know who you are. Give us something enye artist wanaweza, sorry, the viewers wanaweza watch wajue kukuhusu.
Spitter anatoka Kisumu. Spitter amegrow Kisumu. Spitter na kageto moja inaitwa Obunga in Kisumu. Scam Cardinal is from Obunga by the way.
Okay.
Nimegrow Kisumu, nimekaa Kisumu, but nimetoka Kisumu.
Asante sana. In 1 minute.
Nimemaliza.
Kisumu hadi lazima ungetaja Scar. Aki
Geto yetu Scar ndio hata ananijua.
Anakujua.
Haizi kosa kunijua.
Niliona nimekupost niko na OG ame like. Uliona?
OG anajua.
Aka comment. OG anajua. So Spitter 99, let me take you back to your rap battle yenye ulianzisha this year.
Andora. Haya. Hata Majembe ni Majembe ni brother yangu. Huyu nimegrow naye ghetto moja. Je manze, Kasa Boss manze.
True Majembe is your brother, real brother?
Majembe, Majembe anakaa Manyata, si ni Obunga. Tumekaa naye shule moja.
Majembe moja weka mawe.
But alidrop. Manze life.
Guy, wewe mbona unamchomea ati alidrop shule?
Majembe ulidrop bana.
Majembe venye anapelekana kizungu.
Wapi Majembe? Si mimi namwambiaga wewe maliza shule kwanza. Boss manze, ubwa ameniita motherfucker.
Yes.
Spitter Jones, Spitter 99.
Okay, go.
Ubo ameniita motherfucker. Nataka kumuonyesha kidungi na rushwanga hadi kwa takataka, sawa? Sikia.
Hapo, what was going on in your mind? Because umejiintroduce, beat inakuja na feel niko uko nervous, uko tense.
Ile time, hiyo time yenye Osombo alishanichapa na word ya motherfucker, nilikuwa na collect punchline. Naona huyu boy nataka kumpiga aje.
Na sasa what was your strategy? Sasa ulikuwa ulijiambia sasa unaingiaje hapa?
Sa hiyo time nilikuwa na niko na ngoma kibao. Kuna ma freestyle na kuna venye mi freestyle. So ile time ilipata kama nisha angalia huyu boy, nikaangalia picha yenye naleta. So ni kama na create tu rhymes zingiani. Kajua naanza hivi na malizia hivi.
Na before hapo crowd ilikuwa kuna venye ilichangamka. Mwenye hajai watch, go and watch their rap battle. But crowd ilichangamka on this other end.
Sana.
Did it affect your performance getting into your time to battle sasa?
Though nimezoea hizi rap battles by the way.
Okay.
So I know mafans wakijaribu kutrigger onyeshe ule jamani mnoma kushinda.
Juu alikuwa ameshapiga hype. Wali affect your performance?
Ba wapi?
So tuione.
Hawezi. Hebu kwanza niangalie, niangalie, niangalie.
Okay. I'm ready to
Sura imezeeka kama Scott the late Kibaki. Vitu mimi nafanya sasa imefanya hata nipate ganji. Venye mimi na flow utadhani mimi niko tele. Sura yako inakaa ya mwere, unaambia sister yangu utamdunga mbele. Siwezi taka kujidis, nataka kuitwanga papa. Kitu venye mimi nilifanya zilianza kunipea matapa. Luku ni safi, hii ni luku ya Gikomba. Dinya ure moli alafu mwambie aache ushoga. Vako zangu ukuangaza madonga. Vitu zenye mimi nilifanya ilifanya nikuange chonga. Cheki kama na vitu nataka maskara naanza kupaka napata. Kama na vitu naanza kuseti na vitu napata. Ndai nataka kuweka msichana nakuja kuchekwa. Vitu zangu zinakuja kama doba ya boss nikianza kutekwa na peka. Vitu zangu zinakuja kama chizi nateka na vitu naanza koroga. Doba zinakuja kombora, unajifanya unapenda motora. Vitu zangu zinakuja kama rora na kucheki budu napenda
Nimefeel crowd imekukubali na ulikuwa hii crowd ilikuwa ya ukweli ama ulikuwa umeongea na ama vijana?
Wapi?
Ni nini wanafurahia sasa hiyo?
Crowd wamependa flow. Crowd wamependa
Na mbona walipause kwanza after umenyamaza kidogo ndio wakaanza kufurahia?
finishing yangu ilikuwa deadly.
Okay. Was that the ending part of that?
No.
Or inaendelea?
Kuendelea kwa rap?
Kwa hiyo rap.
Hapana, like kwa hiyo compare nimemaliza hivyo.
Ulimaliza tu hivyo.
Hivyo.
Spitter 99.
Nimemaliza hivyo. Crowd ikasema, "Eh, nakuona amemaliza."
Crowd yenyewe ikashtuka.
Yeah.
Now looking back, what would you improve from that?
I think ni more of punchline. Alafu rap battle ni part of entertainment. You see Kenyans, mafans wa Kenya ni wase wana support. Ile kitu kidogo tu itawafurahisha kwa hiyo battle. So naenda kuweka in more of entertainment, punchline, then tuwamalize na bars.
Okay. Na mbona naambiwa na my director hukumalizia hapo? So wewe hukuwatch. Acha tukupatie tusikie.
Peter Jones, Peter 99, the best rapper in Kisumu. Ukisikia mtu anaitwa best rapper jua amepata na challenges mingi. Wacha sikia hii manze.
From Kisumu to Nairobi.
Sikia. Sikia hii, sikia hii, sikia hii.
Peter. Judge them.
Niko kwa keja na kunywa tiabe, unanukanga mapaja. Vitu zangu kuja kividosho, peg na pia sakaja. Vitu zangu mimi nina flow, naweza piga nikiwataka. Vitu zangu mimi naweza fanya ukitaka kunuka makwapa. We ni njeri, we ni goshodo, we ni pombe ama ni nini? Vitu mimi nilifanya boss, nilirap kinano nini? Bas mimi ninapiga, zilianza kunishtuka. Siku
Ngoja, hizo vitu kweli umeandika ma zinatoka kwa akili juu unaona unajaribu kuzipangia hapo.
Hapo sasa watu haziingiani. Hapo sasa, lakini hiyo part ukimaliza kuna place ukifika tu hapo utaisikia nilimpeleka.
Niendelee kidogo.
Ukiendelea tu kidogo utasikia Nilijua
Okay.
bas hapo. Kuja kuniweka sodo, nataka kupaka maskana, naanza kuteka na jini, nafanya na vitu nateka koroga, nafanya we buda pimbi. Vitu zangu zinakuja kama vitu napiga na vodo, naanza kuchekwa. Doba zangu zinakuja kama skara, nateka mangara, nataka kuweka vako adi vitu napiga na study, vitu napiga na adi, unajifanya umolo na pake na adi cheki awuok Kisumu kadonjo giluka taketo gi vitu kariswa, nafanya na vitu nateka na vitu sahi nateka kikiswa, adonjo kalamu kaketo anyiso Nyasaye napenda kakiswa kiburi nataka kupewa na vitu napiga na vitu kakiswa, doba mimi napiga na vitu kama worship la boss iko fiti nataka kuminji, doba zangu zinakuja Nikianza kuroga na natali gidhinji.
Omondo. Omondo.
Vitu zangu zinakuja kama vodo nikianza kuziti, buda mimi nitakusikiza basi alafu nikunyandue kwa kisimiti.
Peter 99. But sasa hapa tungo na issue. Unataka kunyandua huyu jamaa kwa simiti kwa nini?
Hiyo line ilikuja hiyo time.
Ilikuja hiyo time.
So
Are you straight, my brother?
We napenda wasichana bana.
Unapenda wasichana?
Napenda wasichana bana. Hey. Hata leo asubuhi
Did your opponent surprise you in any way? Osombolo alikusurprise?
sana.
Did you expect Kenya alileta?
No.
Ni nini ilikusurprise sana kwake?
Osombolo akona crazy wordplay.
Okay.
I won't take that from him. Akona wordplay deadly. You see that guy alipewa tu mic hivi na Kasa Boss ashaanza kuniambia Slim zimepanda motherfucker. Hatutaki njeri motherfucker. Unanuka motherfucker. Nikashindwa buda.
Talking of that, did you win this rap battle? Ulishinda?
Nani alishinda kasi vipi?
Osombolo, round 1 or round 2? Which round do you think you dominated? I won't play your round 2, but which round between round 1 and 2? Gani unadhani uli dominate?
Dominate round 2 ya Osombolo ni deadly.
Round 1 yako deadly?
Round 1 nilimshamweka juu. Hiyo Round 2 nali niweka kwa sababu that guy kuna crazy wordplay.
Round 2 akakuweka.
Kuna place aliniambia ati kwetu, ati kwenyu we ni umbwa, mamako pia ni motherfucker.
Okay.
Hey. Hiyo iliingia lakini ai.
Ah, hiyo nao alikutukana. Hiyo ni kama ulichukulia personal.
Siwezi chukua paso. Hii ni rap. Hii ni hip hop.
Which line from your opponent impressed you the most? Ile ilikuimpress sana.
Kwa Osombolo. Kuna hii line fulani alisemanga. Ati Nairobi sex workers motherfucker. Alafu asija kikuja mjini motherfucker. Kuna venye alitwist hizo two words.
Kuna venye alitwist. Anyway, bars on bars. Wewe Osombolo, nani ndio mdeadly? Bars on bars.
Mimi Osombolo hakuwa na buzz. Osombolo alikuwa na wordplay peke yake.
But yako inasemekana ili drop round 2.
Round 2, yeah. Round 2 tena alinipiga na style different. Alafu penye aliniambia chiu unatoka Kisu, nitakukiss ndio niku.
Sema zaidi. Now, talking of that, delivery. Unajijajaje? Did you control the crowd venye inafaa?
Yeah.
Did you deliver? Were you aggressive enough? Were you confident? That was there confidence in you during the performance?
Round 1 rada ilikuwa safi.
Okay.
Round 2 rada ilikuwa chafu.
Kakuwa mbaya.
Kakuwa mbaya. Osombolo akanipeleka.
But you seem to control the crowd very well. Kuna vile ulikuwa unaona unachukua mic, unawafanya na feel fiti. Is that your style?
Yeah, that's my style.
Are you used to stage?
Yeah.
You've performed in different stages?
Yeah. Ni kama tu unajua hiyo story.
So stage presence haikusumbui sana.
Hainisumbui sana.
Okay. Quick ones. Kila mtu akikuja hapa namuuliza quick ones. So best rapper in the league so far in Street Vybez? Wote wenye unajua yeye.
Best rapper. Best rapper.
Best rapper.
Street Vybez.
Street Vybez.
Wacha nipe mori wangu tu mmoja tu.
Ni gani?
But yeye pia anajuanga. Wacha nipe tu mistari mbaya.
Mistari mbaya.
Wacha nipe tu mistari mbaya juu kuna venye yeye hucheza na wordplay na buzz.
I thought you would say Spitter 99.
Wacha Morio lazima pia.
Yeah, big up to Mr. Mbaya. Tulikuwa tumemtafuta kuje battles, but in the meantime ako very busy.
Ako sawa.
Hawezi patikana. Most underrated rapper hapa Street Vybez kutoka uijue.
Underrated.
Ule mwenye una feel watu wa underrated na ni mkali. Hajai trend maybe.
Ajai tena hapa Street Vybez. To me personally mwenye nisha engage naye sana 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 ni Osombolo.
Osombolo wako underrated.
Osombolo. Osombolo ako na wordplay crazy.
Most dangerous opponent. Ule mwenye unamuogopa mbaya.
Most nani, hey, huyu nani anaitwaje huyu kijana? Nani anaitwa Mnati.
Mnati Official. Mnati Official, kamera iko wapi?
Mnati.
When you come, Tafadhali destroy you kwanza mapema, anakuogopa sana sana sana.
Ah, but mimi nitamuua.
Utamaliza.
Nitamuua.
Funniest rapper mwenye umepatana na hapa Street Vibes?
Funniest rapper,
Juu watu wanajifanya wamebonda hapa Street Vibes. So who is the funniest?
funniest. Sema ni Deco.
Deco.
Deco anajua kucrack jokes.
Okay.
Yeah.
Who talks too much?
Spitter.
Spitter 99.
Spitter 9.
Who has the best drip? Ani upiga luku hapa Street Vibes. Hata wenye tu wame freestyling pia.
Si hapa ndani. Ah, Bloza.
Bloza bloza anakujaga amepiga ile nini yake ile.
Hadi chain hajaivaa hapa.
Si ile nguo yake sijui ni za rugby, sijui ni za nini. One rapper you can never underestimate ukipata naye battle. Huwezi mu underestimate hata kidogo.
Huyu mwenye alitoka hapa anaitwa nani huyu?
Maza Mazishi. Unamuogopa? Ah, kidogo tu.
Kidogo tu.
Who do you want next?
Bana, munipe huyo Teliteki bwana.
Ah, you want the already reigning champ so far.
Hey. Huyo Teli, we have unfinished business.
So one rapper you must defeat before the end. Na nimekuambia pia tunaleta kina Deco, akina nani. Nani unataka kumaliza before end of this year?
This year. This year nataka nimalize na Deco. Nataka nimalize na Deco.
Umzikie career.
Deco.
Arudi aende afanye ile Kenya alisomea campus.
Deco arudi ya kuHOP huko.
Anyway, let me think of something. Are you ready?
Yeah.
Cameras tukue kwake 1 2. Acha nianzie alafu muende kwake. So tuko na 3 words and then you continue. Stima zimewaka.
Stima zimewaka, chini kuna paka, nacheza ball safi na unaona sofa paka. Chini nina baraka, Mungu ananiangalia anasema guza ile talaka. Na stroll fit nikiangalia keja kuna
Na kuna
life imenipea pressure, mi natoa diamonds. Unajicall kwa simu later on unatusi Safaricom.
Chini kuna dem amelala anasoma gazeti. Street Vibes Talent and Media. This is and Media Hub is a company imekuja, and specifically this is Street Vybez Talent Hub. We are here for conversation. Kasabos, I'm starting to do these interviews. I'm not as good as you would have loved me to be, but I know by the time we are getting to the 10th, I'll be somewhere. Today we have had Spitter 99. He's a talented artist, a very good rapper, all the way from Kisumu, and he believes talent is what he has that will open doors to other things in his life. He's here in Street Vibes, he's going to be in the league. And as I'm saying, be ready for our shows. These shows will be coming to, we'll have tours, county tours, club tours. We're going to also have campus tour. And we're also thinking on having our own events at a place like TNT and such other places. Are you ready to pay to watch the best rap battlers and the best rap battles? Be ready. And as I go today, he is going to be the one who tells us his final word and says bye to us. So, Spitter 99, talk to your people and tell them something.
Yeah. I go by the name Spitter Jones, Spitter 99, Facebook Spitter Jones, YouTube Spitter 99, TikTok Spitter 99. Lakini slogan yetu inakuanga ni moja. After Papa ni Spitter. After Papa ni Spitter. We are going for that crown by the way. Oji anamaliza hivi tunaingia. Asanteni man.